12. Atũmwo 4:12. Supernatural power. Wapendwa, hiyo ni kitu tunafaa kutembea nayo. Hata tunapoanza hii wiki ni tunatembea in this supernatural power. That is our portion. Mungu ametuitia hiyo. Tunafaa kutembea in that power. Na injili ambayo tunaihubiri, hiyo ni one of the, hiyo ni kitu kimoja ambayo kimeitengeneza. 4:12. Atũmwo 4:12. Wala hakukuwa wokovu. 12. Atũmwo 12, Atũmwo 4:12. Acts 4:12, 13. Wala hakukuwa wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu. Usikie, hakuna jina lingine huko juu mbinguni waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokoka, kuokolewa kwalo, isipokuwa jina la Yesu. 13. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu. Tuangalie hapo sana. 13. Mungu akamuita Musa akamuuliza uko na nini? Mungu anadiriki na mtu tu vile tu ulivyo. Haufai kupakwa rangi, haufai ati kujiongezea kitu, vile tu ulivyo tu. Mungu, watu wakaona, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua, usikie vizuri, ujue watu wanajuanga. Na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Kristo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Kristo. Na mafundisho yetu kutoka Sunday ilikuwa kumfuata Kristo. Na kumfuata Kristo inaandamana na kutembea na nguvu za Bwana. Na watu, Biblia inasema ya kwamba wakati waliona ule ujasiri, wakati waliona ule ujasiri ulikuwa na Petro na Yohana, wakastaajabu, walistuka. Walistuka ya kuona ya kwamba walikuwa watu wa kawaida. In fact, ukisoma Biblia ya Kizungu inasema ya kwamba they were an ordinary people. Walikuwa tu watu wa vibarua, walikuwa tu watu wa mijengo, walikuwa tu watu ambao hawana elimu, walikuwa tu watu ambao hawajulikani, lakini walistaajabu kusikia ule ujasiri ulikuwa ndani yao, wapendwa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Wapendwa, tumeitwa katika hayo maisha ya kuhubiri injili ya Yesu, ya kuhubiri injili ambayo sio ya kawaida, ni injili ambayo iko juu ya vile watu wanafikiria, vile watu wanakuona, waone nguvu za Bwana, kwa sababu tunamfuata Kristo.
Amen.
Walistaajabu na kujua ya kwamba hawa watu walikuwa pamoja na Kristo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Watu wa kawaida, maisha ya kawaida, mawazo ya watu wanakupima tu vile ulivyo tu. Yule fundi anakuanga pale tu, huyo huyo, amen, ule tu, ule tu.
Amen.
Lakini ninajua kuna watu ambao wengi wako na testimonies ya vile Mungu amewasaidia kupitia sisi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo wapendwa, haijalishi our background, haijalishi umetoka wapi, haijalishi ulilelewa wapi, haijalishi certificate zile ambazo Bwana certificates ambazo kunazo. Siku moja acha niwapatie testimony as I wind up. Tutaendelea Sunday. Wakati mmoja hata sikuwa nimefanya masomo sana, hata ukisikia nikijifanya usikia hata nini, hata kama nimesoma sasa wengine niko na madigrii tatu nne, na Mungu ametusaidia. Nikaitwa interview kwenda ya supermarket, na katika ile CV tukaitishwa, mtu akaambiwa aende na CV zake, masomo yako vile umefanya kazi hivyo hivyo hivyo. Lakini wacha nikuambie wapendwa, mimi nilienda tu hivyo, na kitu ambacho ilikuwa ya maana sana ni kwamba hata simu sikukua. Wale watu ambao tulienda nao interview, tulienda na jamaa mwingine nakumbuka mpaka leo anaitwa Sakwa, alikuwa amesomea mambo ya kuchinja, alikuwa amesomea, ilikuwa inaitwa sijui cosmetology. Hizo siku sijui wakati hiyo. Mwingine alikuwa na degree ya engineering, tunamuitisha Oduor. Alikuwa amesomea South Africa. Na wakati tulienda na watu wengi ambao nitawaambia siku nyingine, walikuwa wamesoma, walikuwa na cheti.
Walikuwa watu ambao ni wa Kenya Poly, Nairobi University, colleges kubwa kubwa. Lakini Baba Munene alikuwa anajua tu Yesu, alikuwa anajua tu Yesu. Na nikaamuka mapema sana, nikaenda na Mugithia saa 11. Saa 12 za asubuhi nilikuwa mahali pa kazi ambapo nilikuwa naomba kazi. 6 in the morning nilikuwa hapo. Dakika chache msichana mwingine akakuja, tukakuwa wawili. Na wakati niliitwa na resources, anaitwa human resources manager, nikamwambia nimekuja kuitisha kazi. Akaniambia uko na certificate. Nikamwambia niko nazo lakini siko mbali, siko Embu na saa hii sina. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kitu nilikuwa nimebeba ni kale kabaibo kadogo kwa mfuko. Nikamwambia wacha nikwambie ndugu yangu, ile kazi ambayo unaniambia nifanye haiko kwa karatasi, iko hapa kwa kichwa. Hivyo ndivyo nilimwambia. Wakati niliongea na yeye kwa dakika less than 5, akaniambia toka hapo nje nitakuita. Mimi kwa sababu hata afya sikukuwa, mimi nilichukua miguu yangu nikajua interview imeisha, nikarudi Githurai. Bila kujua ya kwamba interview bado haijaanza, hata haijaanza. Wakati nilienda nikakuja kwa nyumba nikaanza kulala. Pastor rafiki yangu mahali nakwambia tulikuwa na kanisa. Pastor akapigiwa simu, akaambia umemwona Antony? Akaniambia, akamwambia amelala kwa nyumba, amemaliza interview. Akamwambia hapana, hakumaliza. Mwambie kesho akuje. Wacha nikwambie, out of 84 people tulichukuliwa watu wanne. Na usikie Baba Munene alikuwa ametoroka interview akaenda nyumbani. Alienda kumalizia the following day. Na kuna watu walishinda hapo the whole day na certificate zao. Nataka kuonyesha nini? Nguvu za Bwana zikuwa juu yako. Haijalishi vile ulivyo. Haijalishi unafanya kazi wapi. Haijalishi ni nani unajua. Na tumeitwa katika hiyo mahali ya supernatural power. Tumeitwa tutembee na hizo nguvu katika jina la Yesu. And I want to connect this church. I want to connect you in this supernatural power ambayo tumeitiwa katika jina la Yesu. Na katika zile nguvu ambazo na mamlaka ambayo nimepewa na mbingu, I want to connect you from now onwards kutembea katika nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Mungu akafungua milango ambayo haukufikiria. Praise the name of the Lord. Watu marioragia ene oyo etiwe. Praise the name of the Lord.
Niwe.
Siku na hivyo inaimbango hivyo.
Amen.
Walikuwa wanauliza ene oyo etiwe.
Eh. Tuwe anganiwe.
Walikuwa ni yule alikuwa anatengeneza motorbike pale, huyo ni wewe. Yule fundi wa mbao huyo mkuli huyo ni yule Charles tunajua anatengeneza ngaina ina hii usio. Ena kanisa muno. Kuna kanisa kubwa sana South Africa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen.
Huyo ni Mkorino. Uko Meru, uko Rift Valley, ndio Vasia. Praise the name of the Lord. I want to connect you to that supernatural power kwa sababu hiyo ndio tumeitiwa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kwa hivyo wapendwa, najua ya kwamba Mungu atatupatia wakati tutaangalia mahali tulitoka kumfuata Kristo, zile nguvu ambazo tunafaa kutembea nazo, kwa sababu haya ndio mawazo ambayo tunafaa kuwa nayo, mawazo ya Ukristo, mawazo ambayo supernatural power. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tutakuwa tunatembea hivi, tunaambia Mogoroki, hata bila kumwombea anaanza kumkiri, anasema achani na mimi, achani na mimi, achani na mimi, achani na mimi, katika jina la Yesu.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Sijui kama ni Friday yule mama alikuwa amekuja hapo kwetu kazini, mama Mogoroki, sijui kama ni Mogoroki ama ni Kurogo, sasa sikujua. Aliniambia mimi mambo yako staki, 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 na akaenda. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na watu walishangaa, hiyo mama alikuwa sitaki mambo yako, mimi sitaki, sitaki kuona. Praise the name of the Lord.
Amen.
Supernatural power. Na kwa sababu hilo neno lilikuwa moyoni mwangu, nilikuwa naambia Mungu, si ndio huyu? Sisi ishara ndizo lisema tutatembea nazo. Sa supernatural power. Huyo huyo, hata ni vile nilikuwa na kasi, huyo mama singemwacha. Praise the name of the Lord.
Amen.
So katika jina la Yesu, I connect to that power.
Amen.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
In our businesses, Mungu atengeneze njia katika jina la Yesu. Haijalishi masomo ambayo uko nayo, haijalishi vile ulivyo, haijalishi vile uko na nini. Na ninajua ya kwamba Mungu atatubariki. Huko Mwihoko siku moja kwa kuja jamaa mwingine kutoka Nigeria. Akaniambia, "Pastor, I don't hear Kiswahili. I don't understand what you are saying."
Siko na budi ili kubadilisha kwa Kiingereza. Na Mungu atatusaidia. Wale watu watakuja hapa, tutakuwa tunatonga zote. So, sio masomo inakufanyanga uongee.
Amen.
Kuna nguvu zingine ziko na huku juu za kiungu.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord. Ndipo tulianzia tukasema inaitwa super.
Amen.
They are more than kawaida. Ni nguvu ambazo zimeshinda maisha ya kawaida. Ni super.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sio vitabu zinafanyanga mtu afanye kazi.
Amen.
Hata hii kazi mnaonanga nikifanya, si hata nimeitiwa hiyo kazi ya kutengeneza pikipiki. By the way, for your information, hakuna mtu alinifundisha umekaniki. Hakuna. Hakuna. Ati mfundi fanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sijaienda class. Sijaienda. Na sasa hii kana kujanga hapo unakapomoa, wewe ni shahidi.
Amen.
Nakapomoa na kanaenda.
Amen.
Sio masomo. Nikiwaambia sio masomo mimi ni ama miracle worker. Na hivyo ndivyo tutatembea katika jina la Yesu na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Amen. Baba, ni asante, tunakushukuru. Ni asante kwa sababu wewe ulitujua kabla ya tuumbwe katika tumbo za mama zetu. Tunakushukuru kwa neno lako, umetuambia tukufuate, tukaweze kutembea katika hizi nguvu za supernatural power. Unatuelewa udhaifu wetu, unatuelewa masomo yetu, umetuelewa mahali tumetoka, zile kazi tunazifanya unasielewa. Na tunajua ya kwamba hizo kazi haziwezi tufanyia kitu maishani mwetu. Tunaamini nguvu ambazo umetuambia ya kwamba they are supernatural power ambazo umetutuma tukatembea nazo katika jina la Yesu. Hili kanisa linaliconnect na hao wapendwa Muriithi na Charles na James na wengine ambao ni haya madhabahu, ninawaconnect katika hizi nguvu katika jina la Yesu. Hawa wapendwa ninawatabiria ya kwamba watakuwa mawavasia, watakuwa mabishop, watakuwa watu wakubwa, watakuwa wanasimamia hii injili katika ulimwenguni wote katika jina la Yesu, kwa sababu hizo nguvu ndizo tutatembea nazo. Watu watakuwa wanapona kwa sababu ya maneno yetu, watu watakuwa wanarejeshwa katika mambo yao kwa sababu ya hizi nguvu. Na sasa hivi tunanena, yeyote akamwombi na ni mgonjwa, yeyote ako Githurai na anasikia uchungu, katika jina la Yesu tunaomba uponyaji katika jina la Yesu. Kupitia hili neno tunaomba ya kwamba Baba, walevi wote, kahaba wote, wale wote ambao hawajamwamini Kristo, kwa sababu hili neno watalimkubali Kristo. Tutasikia testimony za uponyaji, tutasikia testimony za watu ambao wameokoka katika jina la Yesu. Wiki ijayo tunaikabidhi mikononi mwako. Tunakataa mipango yote ya shetani juu ya maisha yetu, juu ya familia zetu. Baba, familia zetu kasikumbuke, wokovu ni wetu na watoto wetu na watu wetu wote. Tunawaitisha wote katika ufalme katika jina la Yesu. Tunakataa barriers zote, mipango yote ya shetani tunaipromosha katika jina la Yesu. Hii wiki iwe ni wiki ya baraka, na mipango yote ya shetani kuhusu maisha yetu, kuhusu mmoja wetu, kuhusu watoto wetu haitafaulu katika jina la Yesu na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Amen.
Kanisa tuseme amen.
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 Amen.